Mkuu wa wilaya ya Tanga, meza kuu, vijana wenzangu na wasalimu kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Kipekee nishukuru sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kunipa fursa hii. Ndugu vijana wenzangu, nyote mtakuwa mashahidi. Tangu tumeanza makongamano haya yamekuwa tukielezwa fursa mbalimbali zinazotuhusu sisi vijana. Ukiisikiliza serikali inazungumzia ni namna gani inaweza kumkwamua kijana, ukiziangalia taasisi binafsi na mashirika ambayo sio ya kiserikali kama Tanga Yetu, wanayo mipango madhubuti kabambe ya kuendelea kumkomboa kijana wa Kitanga na kijana wa Kitanzania. Jukumu letu sisi kama vijana ni kuhakikisha tunadumisha, tunalinda amani ya taifa letu ili tuweze kuwa wanufaika wa fursa hizo. Bila ya amani hatuwezi tukafanya shughuli za kiuchumi. Bila ya amani hatuwezi tukafanya shughuli zozote zile za kimaendeleo, hata shughuli za kiibada. Niwaombe vijana wenzangu, tuwapuuzeni wanasiasa wote ambao wamelenga kuvuruga amani ya taifa letu. Niwaombe vijana wenzangu, tuwapuuzeni wanaharakati mbalimbali waliopo kwenye mitandao ya kijamii, hata majumbani mwetu, ambao wamepanga kuchafua amani ya taifa letu. Pindi amani ikitoweka, fursa hizi ambazo tumejadiliana hatutaweza kuziexplore fursa hizo. Hakuna serikali yoyote ulimwenguni ambayo imemaliza changamoto za wananchi wote. Maendeleo ni mchakato. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niwaambie vijana wenzangu hapa, hakuna hata mtu mmoja ambaye amemaliza changamoto hata za nyumbani kwake. Leo hii tukiwaita hata hao wanasiasa na wanaharakati ambao wanatushawishi sisi vijana kwenda kuharibu amani ya taifa letu, tukiziangalia familia zao, pengine wengine wake zao wataenda kudai talaka mahakamani hapa kwa sababu wameshindwa kutekeleza majukumu yao katika familia zao. Baada ya kusema haya, nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwashukuruni sana vijana wenzangu, tuendelee kulilinda amani ya taifa letu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.